Excited na walikuwa wamebeba shehena zao ndani ya meli, wamebeba mizigo, wengine wanataka kwenda kufanya business, lakini ghafla binivu katikati ya bahari unatokea upepo ambao unashindikana. Manahodha wanajitahidi kucontrol ile meli iende wanakotaka, meli inagoma kwenda, kila wakilazimisha meli inagoma kwenda, na baadaye maji yanaanza kuingia ndani ya meli. Wanashauriana, wanasema ili tuweze kusurvive inabidi turushe mizigo yote iliyoko ndani ya meli. Maskini wa Mungu, mama mwingine ndo ametoka kukopa kwa mara ya kwanza banka, na ndo mzigo wake wa kwanza anataka kauze. Wanamwambia tunautosa ndani ya bahari, heri uhai wako kuliko mali hii. Wakatosa shehena ndani ya bahari, lakini the Bible says bado bahari haikutulia. Wakaomba kwa miungu yao, bado bahari haikutulia. Ndipo Bible inaniambia kuna mtu mmoja akasema no, kuna mtu haonekani na tulianza naye mwendo. Walipomtafuta jamaa anaitwa Yona, alikuwa amejificha chini ya sitri amelala. Wakamwamsha wakamwambia, inakuwaje unalala na wakati wenzako tunaomba na hali ni tete, kwa nini wewe ulale? Ndipo Yona akafunguka akawaambia watu walioko katika ile meli, dhoruba hii, upepo huu, shida hii, matatizo haya, hasara mliopata si kwa sababu ya maovu yenu, ila ni kwa sababu mlinibeba. I am a wrong person in this ship. Sikufaa kuingia kwa meli kwa sababu my direction, sikutakiwa kwenda Tarshishi, nilitakiwa kwenda Ninawi. Lakini hivi mnavyoniona, nimekimbia mpango wa Bwana na Mungu ananidhibiti. Mkinitosa ndani ya bahari, bahari hii itanyamaza kimya na safari yenu itaendelea salama. Bible inasema vijana waliofundishwa kubeba vyuma wakakamata Yona, wakainua juu, akafungwa mikono na miguu, wakahesabu 1, 2, 3. Walipoachia, alipozama ndani ya maji, the Bible says bahari ikaacha kuchafuka. My God, kuna machafuko katika ndoa ya mtu, lakini kuna Yona amesababisha. Kuna machafuko katika biashara ya mtu, lakini kuna Yona amesababisha. Kuna machafuko katika ajira ya mtu, kuna Yona amesababisha. Kuna machafuko katika kanisa hili la Manyanya Bossium, kuna mtu amesababisha. Kuna machafuko kwenye praise and the worship team, kuna mtu amesababisha. I've come in the mighty name of Jesus. Yona wa aina yeyote, bila kujali ni babu yako, ni bibi yako, ni mjomba wako, ni rafiki yako, ni dada yako, ni shangazi yako, kama Bwana aishivyo, nina declare usiku huu wa 2017, kabla ya kwenda siku nyingine ya mwaka mwingine, ni lazima atoswe, ni lazima atoswe.